Haleluya. Ama kwenda katika nadhiri. Bwana asifiwe. Maana nadhiri ni ahadi, si ndio? Nadhiri ni ahadi. Na nilipokuwa nikiangalia mambo kadha wa kadha, nikaona ya kwamba kumbe wakati mwingine unakuta ya kwamba tunafanya maombi. Na nikakuja wakati nilipokuwa nikiangalia neno la Mungu nikakuta mtu ambaye anatembea na ahadi, mara mingi huyo mtu huwa na ujasiri na huwa na uhakika ya kile ambacho anachokifanya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kwamba anajua kwamba anatembea, yani anajua kwamba anaenda namna gani, na anajua kwamba atapata ushindi. Haleluya. Na unakuta ya kwamba katika kutembea katika ahadi kuna mambo mengi, kwa sababu Mungu anapokuahidi kuna vitu huwa anaondoa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maana ni ahadi ameweka katika maisha yako, na anataka ukafike katika hatima ya yale mambo ambayo anataka ukafike. Bwana asifiwe. Na ni vizuri na ni vyema tunapoomba unaweka maombi ya ahadi, ili unapokuwa katika shida fulani unamwambia Mungu, kumbuka. Haleluya. Maana Mungu hufuatilia ahadi sana, na nini Mungu huifuatilia. Haleluya. Huifuatilia kila wakati. Na hapa ndipo nakuta ya kwamba mambo mengi yanapiga wanadamu na wanajikuta mahali ambapo ni pembamba kwa sababu ya zile nadhiri ambayo mtu anaweka katika maisha. Unakuta kwamba mtu anaweza kuja akiwa mgonjwa na anamwekea Mungu ahadi, anasema ya kwamba Mungu, ukiniponya hapa, kuanzia leo nitakuwa nikikutumikia, kuanzia leo nitachukua mkondo mpya, kuanzia leo nitafanya hivi na hivi, kwa sababu ya ile shida ambayo alikuwa nayo. Na ni kwa sababu huyu mtu ameweka nadhiri mbele za Bwana, kwa hivyo naye Bwana anaitimiza. Bwana asifiwe. Na anapoitimiza, unapokosa kuondoa ile ahadi, unakuwa na deni na Mungu na lazima ataidai. Kwa hivyo hata kama utatoka na uende na hukufanya ile ahadi ambayo ulifanya na Bwana, ile maagano ambayo ulifanya na Mungu, bado itakudai, itakusumbua. Maana wacha tuangalie gani vizuri, nisiongee yani. Tuongee katika kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 4 na 7. Mhubiri 5 mstari wa 4 nasema ya kwamba wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uondoe hiyo nadhiri, uondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kukuharibu kazi ya mikono yako. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba hapa ni mambo ya nadhiri, kuliko ufanye ahadi na Mungu ambazo hautazitimiza. Biblia inasema ya kwamba ni afadhali usiweke, maana Mungu hawi radhi na wapumbavu. Unaposema jambo mbele za Mungu, yeye bado analifuatilia hilo jambo. Kwa hivyo unapokosa kulifanya, na hapa kuna jambo ambalo anazungumza, anasema ya kwamba usiwache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa.
Yaani unaangalia mambo yako kama wakati unaenda katika maombi unakuta ya kwamba unaanza kuomba, unaona ya kwamba kama wewe umepitwa ama unaona ya kwamba ni kama wewe Mungu amekusahau. Bwana asifiwe. Unaanza kumnung'unikia Mungu, unaanza kumuuliza Mungu maswali. Haleluya. Hilo jambo linakuwa linaleta ghadhabu kwa Mungu na Mungu anaweza akakuharibu. Na ndivyo maandiko inasema ya kwamba usione ya kwamba umepitiliwa, yaani kama muda wako umeisha, unajiuliza ya kwamba ni kwa nini fulani yako hivi na mimi siko hivi, fulani ni fulani na wewe ni wewe. Bwana asifiwe. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba usiwache kinywa chako kuongea maneno kama yale, kumlalamikia Mungu ama kuona ya kwamba ni kama yeye amefanya makosa kukuweka hivi na yeye akaweka mwingine hivi. Haleluya. Maana ana kusudi na kila mtu na kila jambo. Na kwa hivyo anasema ya kwamba usiwache kinywa chako kizungumze mambo kama yale. Unaona ya kwamba kwa nini fulani ameinuliwa na mimi sijainuliwa? Haleluya. Sasa kuliko hiyo, wewe nenda mbele za Bwana umwekee nadhiri, umwambie vile ambavyo unataka mbele zake na atakutimizia, kuliko kwenda kufanya manunguniko na kuona ya kwamba wewe ni kama umewachwa, unaanza kumkasirikia Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wako na hasira na Mungu. Kwa nini sisi Mungu atufanye hivi? Kwa nini kina fulani ndio wanakuwa hivi? Haleluya. Mambo kama yale hayampendezi Mungu. Kwa hivyo ni afadhali kuliko kunung'unika, wewe nenda mbele za Bwana umwambie hitaji lako, uweke nadhiri. Na wakati utakapoweka hiyo nadhiri, Mungu ataifuatilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, kuna sika nzuri kusema hivyo. Kuna wakati mmoja nilipokuwa tumejuana na Mungu, haleluya, nilipoanza safari yangu nilikuwa mtu mzima. Unajua kuna mahali mtu akawa amejielewa, lakini wakati nilikuja kujielewa, wakati nilipata wokovu, kuna sauti ilikuja juu yangu, na ile sauti mpaka wa leo sikuwahi sahau kile ambacho ilichokisema. Nikasikia kama nimeambiwa unifuate ama uangamie. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa sauti yangu ya kwanza, na nikashindwa kwa nini hiyo sauti imekuja, mpaka nikafikiria kanini ile yashiria ulimwengu, ninafikiria mambo yangu ama nikuchanganyikiwa, ninachanganyikiwa, ili jambo lina maana gani? Na ikakuwa ikinisumbua, maana tu hiyo ndio niliambiwa unifuate ama uangamie. So katika moyo wangu nilikuwa na maswali mingi, na nikakaa kwa muda, lakini kwa muda fulani sikuelewa sana, maana sikuwa nimeingia sana katika mambo ya kiroho. Kwa hivyo sikuweza kufafanua kwamba ile jambo lilikuwa linazungumza kuhusu nini. Mimi si nifuate, nikafikiria kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, ni kama niko na kitu fulani kinanisumbua, labda ni akili yangu inaniambia hivi. Lakini baada ya muda wa mwaka mmoja ama mbili, Mungu akaanza kunionyesha kwa nini yale mambo ambayo ananiambia. Okay, kuna wakati niliona kwamba nikaanza kwenda mpaka kazi siku ya Jumapili. Na ikakuwa kwanza hiyo siku ndio naenda napata pesa bwana. Inasema hiyo sasa ilikuwa mtihani kuishi. Kwa sababu hiyo siku ndio naenda nasikia hii. Ukiguza mfuko unasikia mfuko iko sawa. Lakini katikati ya wiki hauna pesa. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nimesahau ile kitu ambacho nilikuwa nimeambiwa. Nikaambiwa, nikakumbuka tena. Nilikuwa najiuliza kila wakati, maana hilo jambo lilikuwa linakuja kila wakati. Lakini sielewi, nafikiria ni mimi nawazana mambo mingi, kuchanganyikiwa ama ni mashida niko nayo inaniongelesha. Bwana asifiwe. Na kukakuwa Mungu akataka kunionyesha kenye anajaribu kusema. Mara ya kwanza niliongea hapo, naitwaje hapo hiyo barabara ya Karanga, asubuhi na mapema, Nissan. Nilitoka kwa mikono ya mauti. Haleluya. Niliona hivi, maana mimi ninafuata gari hivi ndio, kumbe sioni yenye inapanda. Mimi kwenda kupiga kona hivi ndio hii gari. Nisikie imenigongea hapa, nilikuwa naenda hivi nilikuwa nikienda pande hii. Mwenye nilikuwa nimebeba hata sijui aliingia shimo gani.
Watu wakakuja wakasema, watu wakajaa, wakajaa, wakajaa hapo, nikasema kuna nani anaangalia? Mimi nikiangalia naona niko salama, tayari yenyewe imeandika. Haleluya. Ni Mungu anataka kunithibitishia kwamba ni nini alikuwa anazungumza kunihusu. Maana ni kama sielewi. Haleluya. Na lazima ahakikishe kile ambacho ameniambia. Amekuambia nini? Na haikuwa ni rahisi. Nikashindwa. Nikaomba namna gani na tumeenda namna gani? Hiyo sikuwa kama ni kitu. Tena mara ya pili. Mara ya tatu nikaona hapana, nikaona afadhali kutoka kwa hii barabara. Maana niona kama hapa ni kifo kinaniwinda. Haleluya. Nikaona sasa hapa nitapitia kwa hii barabara. Pale nikaanza kuwa mwoga kwa barabara. Yaani nilikuwa na baiskeli naona hapana. Ile hapana ni kufa, na kuliko na kitu. Lakini kuna lile neno ambalo Mungu alizungumza, lakini sikulifuatilia ama sikujua maana yake. Kwa hiyo ndio linanitesa. Nikafikia wacha niende na huko kwa mchanga, huko ndiko kuko salama. Haleluya. Tena huko tena kifo kinaniwinda huko. Na sikumbuki maana sina mtu wa kuniambia ilikuwa hivi na hivi, na sikumuelezea mtu. Nilikaa tu na hilo neno. Kwa hivyo tena nikaona tena huko watu kama tisa, ile muda nilikuwa walikufia huko. Watu wanafunikwa watatu, mmoja anakufa, wanafunikwa wawili, mmoja anakufa. Sasa siku nyingine mahali nilikuwa nafanya kazi, mahali tulikuwa tunachimba, hiyo Saturday sikuenda kazi. Saa 5 mchana napigiwa simu. Kwani habari yako? Namwambia salama. Uko kwa kazi? Nikamwambia leo mimi nimechoka, niko huko. Na sinasikia mahali unafanya kazi kuna mtu amefunikwa. Aje sasa? Na mimi nisikia tu nisikie. Akakufia hapo. Na ni mahali kidogo hapo wewe sikia mtu anasikia. Bwana asifiwe. Lakini kumbe Mungu kuna kitu anataka kunionyesha. Lile neno ambalo alizungumza. Bwana asifiwe. Nikakaa, nikatoka hapa nikaona tena hii kazi tena hapa nitakuja. Kwani kuna shida gani? Siwachi kazi ya Sunday. Hiyo siwachi. Wenye mtamu. Nikasema hapana. Sasa kile ambacho kilifanyika, nikakuwa mgonjwa. Ni mgonjwa kabisa. Kabisa. Na sasa sina mtu hata wa kunisaidia. Niko kijana tu, niko peke yangu, hata wazazi wangu hawajui mahali niko. Sasa hata ndugu yangu hajui mahali niko. Niko tu, mimi niko tu. Na jamaa mmoja kwa ploti akaita, kuna watu wa ST walikuwa wakitembea wakihubiri, walikuwa na mkutano hapo juu. Huyo jamaa akaenda akaita akamwambia kuna mgonjwa ako mahali fulani. Lakini nilikuwa nimeshindwa kuanguka mahali. Wakati hao watu walikuja wakaona, nilikuwa nimekaa wiki mzima kwa nyumba, hata watoto wadogo kama kina Masiji watu wanakuja kuniangalia. Kule hela ikaongea Yesu. Haleluya. Watu walikuwa marafiki zangu. Ungewakuta ungefikia kwa na nini na Sunday school kwa nyumba. Lakini hao watoto ndio Mungu alikuwa anatumia. Wakati waliniombea hivi nikaamuka. Wiki ya kwanza ilikuwa kanisani. Haleluya. Nikakumbuka kumbe Mungu kuna kitu anajaribu kuniambia. Kwa hivyo hebu tuangalie mtu kama Jefta katika kitabu cha Waamuzi 11 mstari wake wa 30. Waamuzi 11 verse 30. Biblia inasema ya kwamba sijui kama sisi sote tuko mahali pale. Biblia inasema ya kwamba naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe.
Kabla Yefta aende kwa vita, alitaka kuwa na uhakika. Haleluya. Kwa hivyo aliweka jambo, alimwekea Mungu nadhiri. Akamwambia kwamba kama nitaenda, kama utawatia adui zangu mikononi mwangu, kama utawatia mikononi mwangu niwaangamize na nirudi kwa amani, kile ambacho kitatoka katika malango yangu, cha kwanza nitakutolea. Haleluya. Kwa hivyo kulikuwa na sababu ya Mungu kufuatia Yefta. Haleluya. Maana wamekuwa na ahadi, umemwahidi Mungu. Kwa hivyo lazima aifuatilie. Bwana asifiwe. Umemdhaminia, naona ya kwamba umemtumainia. Na Yefta alijua kwamba hapa mahali nikienda kama sina Mungu, hapa sitaokoka na mikono yao. Maana walikuwa ni wengi. Kwa hivyo Yefta kitu alijua kwamba hapa nitaweka nadhiri. Hapa nitaweka nadhiri. Kwa hivyo alipomwekea Mungu nadhiri, naye akaenda akiwa na uhakika. Kwa hivyo hata akienda kwa vita alikuwa anajua atashinda. Haleluya. Yaani mtu anakuja kwa na mwingine akijua ako na uhakika Mungu ako na yeye. Kwa sababu walikuwa kwanza na maagano, walikuwa na mawasiliano. Bwana asifiwe. Walikuwa wamezungumza na Mungu. Mungu, ukitia hawa watu mikononi mwangu, nirudi kwa amani, nitakufanyia hivi. Na mimi naona hapo nikisoma maandiko, Mungu anapenda hilo jambo sana. Haleluya. Wakati maana anaona ya kwamba tumaini yako iko kwake. Lakini shida ni kuwa watu wengi, wanadamu wengi wanaweka nadhiri wakati mtu ako na problem, wakati shida ziko, unaweka nadhiri ndio Mungu akutimizie. Kwa sababu Mungu anaifuatia hiyo nadhiri. Na ndiposa pale katika kitabu cha Mhubiri akasema ya kwamba kama unajua utaondoa hiyo nadhiri usiweke, isije ikakukula wewe mwenyewe, isije ikakuangamiza wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu anasema ya kwamba Mungu, watoto wangu wakipita, kila mwaka nitakuwa nikitoa shukrani, baada ya mwaka nitakuwa nikifanya hivi, lakini unakosa kulifuatia hilo jambo. Bwana asifiwe. Sasa inakuwa sasa ni madhara kwako. Haleluya. Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema ya kwamba ukisikia sauti yangu na kutii, baraka hizi zote zitakujilia. Lakini anarudi anazungumza katika 27, anasema ya kwamba usipofanya haya tena itakuwa ni laana. Haleluya. Nadhiri ile ndio umeweka mbele za Bwana, lakini usipoifuatilia uitimize, itakuwa ni pigo kwako. Itakuwa ni kulia kila wakati. Mungu ukiniinua kama mwimbaji, nitakuwa nikifanya hivi na hivi, nitasimama hivi na hivi, nitakuwa nikikuja mapema, unakosa kukuja. Bwana asifiwe. Yaani kuweka nadhiri ni kuwa na uhakika na kile ambacho naenda kufanya, nitashinda. Yaani huendi kubahatisha. Bwana asifiwe. Hauendi kubahatisha. Na ndiposa unakuta ya kwamba mwenye anajua hiyo siri anapata ushindi. Bwana asifiwe. Na ni vigumu sana kumweza mtu ambaye anatembea na ahadi ya Mungu, mtu ambaye ni mnadhiri wa Mungu. Haleluya. Huwezi pigana na huyo mtu, huwezi shindana na huyo mtu. Haleluya. Hata hapa ndipo unakuta ya kwamba hata vita inapoinuka kwa hii huduma ama kwa hii kanisa mahali iko hapa, inategemea ile nadhiri iliwekwa hapa. Haleluya. Wakati madhabahu ilikuwa inainuliwa, Mungu anaifuatilia kila wakati. Na kwa hivyo mtu anapojaribu kuja kinyume, ile nadhiri inainuka. Haleluya. Yule ambaye alikuwa amekuja kinyume inaanza kumpiga, maana amekuja kinyume na ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Ni kuwa na uhakika ya kwamba nikienda nitashinda.
Mungu ukinifanyia hapa, na ni kweli Mungu anatimiza. Hebu tuangalie katika hiyo hiyo tu Waamuzi kidogo kidogo, tuangalie mstari wa 34 hiyo 11, tusikia kwamba ni nini ambacho kilimfanyikia wakati Yefta alienda na akashinda, ni nini kilifuatilia? Maana yeye kutamka alitamka tu mbele za Bwana. Sema kile ambacho kitanitokea mbele ndio kitakuwa cha Bwana. Yaani, haleluya. Alimwahidi, alifunua kinywa chake, hakusema ni nini. Yeye sema kile kitatoka cha kwanza nitakaporudi na amani. Kwa hivyo ukisoma hapo mstari wa 34 inasema ya kwamba kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Hey, Bwana asifiwe. Usifanye kile ambacho utaweza. Maana sasa Yefta alisema na akatamka. Yeye hakusema ni nini. Lakini mtoto wake ndiye, na hana mtoto mwingine jamani. Akasema kwamba sasa ndio ametokeza, sasa anakuja akicheza. Akiwa na furaha. Yefta alisikia kulia. Alisikia ilikuwa na uzito, ukisoma hapo ilikuwa na uzito. Alisikia yaani ndio nimetoka vita tena, mwenye amekuja kunilaki tena ni mtoto yangu. Kwa hiyo anasema nimpeane. Naye msichana wake akamwambia kwamba ulifunua kinywa chako mbele za Bwana. Sasa niwache niende kulingana na vile ambavyo ulifunua kinywa ukamwambia Mungu. Bwana asifiwe. Na angekosa kufanya ile jambo, ingekuwa tena ni pigo kwake, ingekuwa ni madhara kwake. Maana ukisoma anasema ya kwamba ikawa alipomwona akayararuararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu. Alistaajabu, maana yeye kulingana pengine na mawazo yake na mafikiri yake, hapo amejua kwamba ni mtoto wake atamtokelezea. Yeye alisema hivyo. Kwa hiyo sasa imekuwa sasa jeuri, sasa tufanye namna gani? Bwana asifiwe. Na vile ambavyo aliweka hadi mbele za Bwana, Mungu ameenda amemkimbizia, sasa ni wewe ninangojea. Mwambie aliyoko kwa jaribu kubwa. Haikuwa nasikia mpaka aliarua manguo zake mpaka akasema ole wangu mwanangu. Hey, hey. Wa pekee. Maana kuna mahali alielekewa na kulingana na vile ambavyo alikuwa amemwahidi Bwana, ilibidi akafanya hivi ili akakuwa na usalama kwa Mungu, ili wakazidi kuwa na urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Hakukaidi, maana yeye ndiye alisema namna hiyo, yeye ndiye aliweka hiyo nadhiri, si Mungu alimwambia aweke. Yeye ndiye alisimama na akasema kwamba nikishinda nitafanya hivi. Na sasa amekuja mtoto wake ndiye amemtokelezea. Utampatiana. Bwana asifiwe. Utampatiana ndio sasa Mungu naye mkae salama na yeye. Kwa hivyo ninakuta kwamba maombi ya nadhiri ina ushindi. Bwana asifiwe. Ina uhakika. Haleluya. Mungu anaitimiza, maana nikiangalia kwa wale wote ambao walikuwa wanatembea katika nadhiri, unakuta kwamba hawa watu walikuwa wanapata ushindi. Maana jambo la kwanza alikuwa anaenda kuwa na ujasiri. Hapa siendi kubahatisha, hapa naenda kutoka na ushindi. Kwa hivyo hata anapoenda kwa vita hana uoga. Haleluya. Hana uoga, akiingia kwa vita ni vita. Yeye anafanya kazi akijua hapa nina shida. Kwa hivyo ile confidence anaenda naye pale, hata pia akimwona hana habari. Huyu sio wa kupigana naye, jinsi ambavyo anakuja, huyu sio wa kusikia uoga. Wanapojaribu kumsikia uoga anaona hapana, huyu jamaa atanimaliza. Kwa hivyo anahepa, anamtorokea. Huyu jamaa anapata ushindi, maana yule mtu alienda na uhakika na nguvu za Bwana.
Alijua kwamba Mungu amenilinda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twende katika Waamuzi 6. Waamuzi 6:36. Waamuzi 6:36 mpaka 40. Biblia inasema ya kwamba, sijui kama sisi sote tuko hapo. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli nzima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba nijaribu kwa ngozi mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Bwana asifiwe. Gideoni alikuwa anataka kuwa na uhakika. Maana jambo la kwanza, Mungu wakati alikuwa akipepeta ngano hakuwa amejificha, kwa sababu Wamidiani walikuwa kuwapiga sana, Wafilisti walikuwa kuwapiga sana. Na malaika wa Bwana akamtokeza akamwambia kwamba e shujaa, haleluya, e shujaa. Na Gideoni akashindwa sana, uniambie mimi ni shujaa na shida yote niko nayo. Bwana asifiwe. Sasa unakuja kuniambia ni shujaa na mimi venye ninaangamia huko. Kwa hivyo Gideoni akataka kuwa na uhakika ya vile ambavyo Mungu anamwambia. Bwana asifiwe. Na ndio naona ya kwamba pale akaanza kumwambia ukifanya hivi hivi nitajua. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi. Haleluya. Ukifanya hivi na hivi. Alikuwa anataka kukuwa na uhakika wa kile ambacho Bwana anamwambia, wewe ni shujaa. Lakini Gideoni alikuwa bado na tashwishi. Maana akiangalia ile problem ako nayo na vile wanapigwa na sasa hata wamejificha, anashindwa vita inakujia wapi. Lakini Mungu akimwangalia anaona mtu shujaa. Bwana asifiwe. Lakini Gideoni naye anaangalia katika ulimwengu wa nje, anaona kwanza, anasema mimi ndio mdogo kwetu. Na hata ikangano kako hapa tuna kwa sababu vita naye ilikuwa ni kali. Alikuwa anataka kuwa na uhakika. Mungu ukifanya hivi na hivi na mimi nitafanya. Ni the same same. Na hiyo unakuta kwamba Yesu anamwambia Mungu ukiwaweka mikononi. Sasa naye Gideoni anasema ya kwamba ikiwa hii ngozi, yaani nchi kuna umande lakini ngozi imelala hapo, lakini juu ikuwe kavu. Alikuwa anataka kuwa na uhakika ya ile neno ambalo ameambiwa. Bwana asifiwe. Niulize swali. Huu unatembea na neno gani? Ama wakati unakuwa katika tatizo, ni neno gani ambalo unatembea nalo? Maana ni vizuri ukaenda katika neno. Bwana asifiwe. Shida inapokuja ama wakati wa taabu yako inapokuja, unarudi kwa neno. Bwana asifiwe. Uliniahidi. Mimi nakuwa nayo, mimi naangalia Isaia 43 vile ambavyo imesema. Bwana asifiwe. Ee Yakobo mtumishi wangu, nilikujua hata kabla hujazaliwa, nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha. Na wakati damu yangu inapoitwa, mimi narudi tu hapo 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 hapo, kumwambia Mungu, Mungu kumbuka vile ambavyo uliniambia, si wewe uliniambia nikufuata mimi sitaangamia. Kwa hivyo hii kumbuka vile ambavyo ulisema. Na kwa sababu ilikuwa ni ahadi, Mungu anafuatilia lile jambo. Haleluya. Acha tuangalie sika muda unanikubalia, naona kama muda umeenda sana. Nisome kwenda katika kitabu cha Samueli, First Samuel 1, First Samuel 1 verse 11. Biblia inasema ya kwamba akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautadhikiria kichwa kamwe. Bwana asifiwe. Huyu naye ni Hana, anamwekea Mungu nadhiri. Na niulize, Hana si alikuwa ameomba kwa muda mrefu? Haleluya. Si alikuwa ameomba kwa muda mrefu, na angalia kwa muda mrefu, lakini siri ilikuwa hapa. Wakati tu aliingia kwa maagano na Mungu, wakati tu aliingia kwa maagano na Mungu akapata jibu. Haleluya. Kwa hivyo katika maagano kuna nguvu. Haleluya. Katika maagano kuna nguvu. Wakati unamwekea Mungu nadhiri, Mungu atakutimizia. Maana wale watu wote ambao tumesoma hapo nakuta kwamba yaani walikuwa na uhakika. Na hiyo nikakuta kumbe hiyo ndio siri. Ninapohitaji jambo kwa Mungu namuendea, tunakuwa na maagano na yeye. Haleluya. Na ile jambo linatimia. Maana wakati Hana alikuwa ameomba muda mrefu, anatukanwa, anaambiwa mambo mengi, akienda kanisani, Eli anamuuliza kwa nini unakuja kila wakati uko mrefu, si uachane na hii pombe. Anamwambia mtumishi wa Mungu, si ulevi, mimi sijakunywa chochote. Haleluya. Bali nina uchungu kwa moyo wangu, nina kilio kwa moyo wangu. Haleluya. Maana alikuwa ameudhiwa ya kutosha, alikuwa amelia ya kutosha, alikuwa amefanyiwa dhihaka, yaani kila jambo, yaani alikuwa na uchungu. Na ndiposa mara mingi alikuwa akienda mbele za Bwana na kulia. Hey, mpaka yeye anaona kwamba yaani huyu mwanamke kila wakati anakuja hapa kushinda akilia hapa namna gani? Mpaka akaona huyu mtu lazima huyu mtu anakuwa mlevi. Lakini anamwambia kwamba mimi sio mlevi, nina uchungu kwa moyo wangu. Lakini wakati tu alienda mbele za Bwana, akaweka nadhiri mbele za Bwana. Wakati alienda kuomba, Eli alitamka tu neno moja: Mungu na akutimizie haja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia tena katika hiyo, sitasoma kwa sababu muda wangu naona umeisha. Katika Waamuzi 13 mstari wa 5 utasikia tena kuhusu Manoa, kuhusu mambo ya Samsoni. Bwana anamtuma malaika alete habari kwa mke wa Manoa, na wakati aliletea hiyo habari akaambiwa, chunga ukae hivi na hivi na hivi, maana utakuja kumzaa mtoto na yule mtoto atakuwa ni mnadhiri wa Bwana. Haleluya! Ni mtoto wa ahadi, ni mtoto ambao ananadhiri na Bwana. Kwa hivyo ni mtoto wa kipekee. Bwana asifiwe. Na akampea instruction, akamwambia usikule kitu ambacho ni najisi, usikunywe kileo, usikunywe kitu ambacho kinaweza haribu maisha ya huyu mtoto. Bwana asifiwe. Maana kuna vitu vingi ambavyo vinasaidia vikaharibu destiny ya mtu. Kwa hivyo naye wakati mke wake alipata ile habari, akapelekea mume wake, akaambia Mungu, kwa sababu mkewe alitokelezewa na malaika akiwa peke yake, na akaenda akaambia mumewe, naye mumewe Manoa akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, ningetaka kuona yule mtu ambaye alitembelea mke wangu kwa wakati alikuwa pale shambani, akamletea habari, hata mimi nataka nimuone. Akamuomba Mungu, na wakati alimuomba Mungu, Biblia inasema ya kwamba mara nyingine tena mkewe akiwa pale shambani, tena yule malaika wa Mungu akashuka. Hapa hakuwa amejua kama ni malaika. Akamshukia tena, akamwambia the same same thing. Na wakati alitoa ile habari akakimbia sana kumwita Manoa, maana hawakuwa pamoja. Akakimbia kabisa, akamwambia yule mtu ambaye alitokelezea ile siku amekuja tena. Wakati alikuja sasa, akaambiwa Manoa akamwambia kwamba ningetaka kujua vile ambavyo, yaani vile ambavyo ulimwambia mke wangu, ili tujue vile ambavyo tutamlea huyo mtoto. Malaika kwanza alimuuliza jina lake ni nani? Yule malaika akamwambia jina langu ni la ajabu. Kwa nini unaniuliza jina langu? Jina langu ni la ajabu. Nikumbe jina, akamwambia jina lake. Bali alileta tu habari ile. Akamwambia kwamba, akamuuliza sasa tutafanya namna gani ili huyu mtoto vile ambavyo atakuwa. Akamwambia vile ambavyo niliambia mke wako. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati alisikia habari akaandaa madhabahu kwa haraka haraka amchinjie. Kwa hivyo malaika alikuwa amekataa, lakini wakasumbuana pale, lakini baadaye akakubali. Wakati ile sadaka walichinja na wakawasha moto mahala pale, Biblia inasema ya kwamba yule malaika akapanda na ile moshi ile nyama. Haleluya. Kumaanisha ameshapokea. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba maisha ya Samsoni, nilikuwa nakuta maisha ya Samsoni ilikuwa na ushindi mkubwa. Maana kulikuwa na ahadi. Haleluya. Kukuwa na ahadi, Mungu analinda huyo mtoto mpaka dakika ya mwisho. Tuko pamoja? Kwa sababu ninaona muda wangu umeisha. Sina time. Kwa hivyo mimi jambo ambalo ningependa kusema, hebu kuwa na neno lile ambalo unatembea nalo. Bwana asifiwe. Kila wakati unakuwa ukimkumbusha Bwana. Unapopatwa, pengine umepatwa na ugonjwa, unarudi katika maandiko. Lile jambo ambalo liliongelea kuhusu uponyaji. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko inakuguide. Wakati pengine umekosa kitu fulani, unakuwa na andiko ambalo linaongelea hilo jambo. Wakati maisha yako yalikuwa na msukasuko, unakuwa na neno ambalo linakusimamisha. Bwana asifiwe. Na Bwana atakutimizia haja ya moyo wako. Na nimefikisha hapo, na Bwana awabariki na akawatende mema.